Marehemu Balozi Mushy nimemfahamu kwa kipindi kirefu kidogo. Tulikuwa pamoja pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kama maafisa, na mi nilimkuta yeye alikuwa ametangulia, na wakati ule nilipojiunga na wizara, yeye alikuwa ubalozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa kule New York. Na nakumbuka nili kwenda New York kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na kwa mara ya kwanza ndio tulikutana huko. Alinipokea vizuri na kunifundisha masuala ya Umoja wa Mataifa na namna mikutano inavyoendeshwa, namna nchi zinavyotetea hoja zake. Kwa hiyo kwa kweli niseme alikuwa na mchango katika kunifundisha diplomasia katika medani ya Umoja wa Mataifa. Na baada ya hapo alirejea Tanzania na tukakutana. Tulikuwa nadhani idara moja ya ushirikiano wa kimataifa, na kutokea hapo alikwenda ofisini kwa waziri mkuu kama msaidizi wa waziri mkuu, na mimi baadaye nilikwenda Ikulu kama msaidizi wa rais. Na baada ya hapo tulirejea pamoja tena wakati mmoja, tuliteuliwa siku moja kuwa mabalozi na kuwa wakurugenzi, yeye akiwa mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa na mimi nikiwa mkurugenzi wa idara ya Asia. Na tulifanya kazi kwa karibu sana sana kwenye kuhakikisha masuala mbalimbali ya wizara, masuala ya ushirikiano baina ya nchi yetu na mataifa mengine yanakuwa na mafanikio makubwa. Na kwa kweli Balozi Mushy alikuwa ni mchapakazi hodari, mwenye uzalendo wa hali ya juu, ni mwalimu mzuri sana. Wafanya kazi ambao maafisa ambao wamefanya kazi chini yake watamkumbuka jinsi ambavyo alikuwa akitumia muda mrefu kutaka kumuelewesha kila mtu aelewe, apate ufahamu, na anawapa challenge wafanye vizuri zaidi. Na nakumbuka alikuwa na staili yake ya uandishi wa hotuba. Akiwa anaandaa hotuba, anakusanya idara yake nzima, wanapitia paragraph by paragraph. Ni style ambayo nilikuwa sijawahi kuiona. Mimi mwenyewe nilikuwa mwandishi hotuba, lakini style ile sijawahi kukutana nayo, lakini ilikuwa inafanya kazi na inatengeneza hotuba nzuri sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu, na ndio maana katika maofisa ambao wamepita chini ya mikono yake, wengi sasa hivi wako sehemu mbalimbali wanafanya vizuri sana. Wengine kama wawili au watatu walikuja kuwa mabalozi na wenyewe, na wengine ni wasaidizi wa viongozi wakuu wa kitaifa. Mfano mmoja ni mmoja wa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwingine ni msaidizi wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Na hawa ni top officers ambao wana uwezo mkubwa na wanafanya kazi kubwa ya taifa letu. Na kusema ukweli, kwa kiasi kikubwa Balozi Mushy ana mchango katika mafanikio yao ya kikazi. Kwa hiyo kwa kweli Balozi Mushy tutamkumbuka sana kwa kazi nzuri alikuwa anaifanya, kwa uzalendo wake usio na shaka. Na mara ya mwisho tulibahatika kuwa naye Zanzibar mwezi uliopita katika mkutano wa mabalozi, ambapo alikuwa na michango mizuri kabisa yenye kulenga kuboresha zaidi diplomasia ya Tanzania, kuboresha utendaji ndani ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na kwa kweli hatukujua kwamba ilikuwa ndio mara ya mwisho, na alitoa mchango mkubwa sana ambao daima tutauenzi, na ninaamini ukifanyiwa kazi wizara yetu itasonga mbele. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia ya marehemu Balozi Mushy kwa msiba mzito wa ghafla uliotokea, na nitoe pole kwa uongozi mzima wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kupoteza mtumishi mahiri, na nitoe pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupoteza balozi wake, mwakilishi wake katika taifa la Austria.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Balozi Mushy amlaze mahala pema peponi. Amen.